Kamera zile ambazo zimefungwa getini zitakuwa na uwezo wa kudetect na kumweka kwenye blacklist. Kwa hiyo unapoingia pale utakuwa unaonekana kama mpo 10, kamera itakuwa ina capture kila face ya mtu inaweka kwenye database. Kwa hiyo inapokwenda kufilter kuangalia sasa huyu ni nani, ndio yule ambaye yuko blacklisted. Kwa hiyo itapiga alarm au buzzer kwa hao watu watakao wamekaa control room hapo. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwamba kuna mtu ana jacket la blue, naomba asiingie tena. Kwa utaratibu utafanyika mzuri kwamba huyu mtu sasa kama ni kuweka picha za asiweze kuruhusiwa kuingia hapa ndani tena, zitafanyika hivyo. Au huyu mtu hana tatizo, zile kamera zitaweza kufanya ule uwezo, zitakuwa na uwezo huo. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba zile kamera tumeshazifunga, lakini pia kuna kamera ambazo zimeanza za maeneo ya ukutani. Kuna kamera ambazo zinaonyesha ukutani kwa maana ya lengo la sasa zima la huu mfumo wa CCTV kwamba kila mtu anayejaribu kuruka kwenye ukuta aweze kuchukuliwa na kujulikana ni nani. Kwa hiyo utaona ni kwamba kuna kamera ambazo ziko karibu na getini, kwanza kwenda upande huu wa kushoto ukiwa unaingia getini na upande wa kulia, kwa maana ya mfumo huu utakwenda kwa kilomita zote. Lakini kwa kifupi ni kwamba ukuta wetu wote kazi ya fiber kwa maana ya backbone imefanyika na imeisha kwa 100%. Tumekuwa na kazi nyingine ya kufanya wiring ya Cat 6 cable ambazo zina link zile kamera, nayo kwa kilomita zote ni kwa 100%. Kwa hiyo kinachofuata ni asilimia kama 28 ambazo ni za kufunga kamera kumalizia ukutani baada ya kukaa na wenzetu wa TEMESA. Kwa kuanzia hizi screen ziko tatu, tutakuwa na screen 8, 4 juu, 4 chini, ambazo watakuwa na uwezo wa kuanza kuangalia matukio yote kwa maana ya picha kama zinavyojionyesha. Lakini kwa sababu lengo letu kubwa ni kuangalia ukuta wetu, lakini pia kuangalia jengo hili la One Stop Center, zile activities zote zinazofanyika, ndio maana mgawanyo wa picha utakuwa kama ifuatavyo.
Ajili ya spare kwa ajili ya baadaye. Hapa ndani tumeweka control kwa sababu tunatumia photocell ambayo inawasha ikifika jioni na kuzima ikifika asubuhi, na kuna contactor. Kwa hapa kuna mtambo huu ambao utakwenda kulisha kamera za kwenye ukuta mzima. Kwa hiyo kwa jumla kila taa moja inatumia wati 150. Kwa hiyo kwa zote kwa jumla zinakuwa kama 500. Kwa hiyo ndio hasa umeme unaokwenda kule kwenye ukuta wetu. Asante sana.
Taa ngapi?
Taa 558 ziko kwenye ukuta na 7 ziko hapa.
558. Taa moja inatumia watts Kwa umesema jumla inakuwa
150. Ni kama 500, 5,000.
5,000, umesema 500.
Hapana, 5,000.
Yeah.
Niwaombe watu wa Mererani, niwaombe wachimbaji wa Tanzanite. Haya madini hakuna pahala pengine mtayaona, ni hapa kwenu. Ni madini ya pekee duniani. Ukihitaji Tanzanite lazima uje Mererani, eneo dogo la Simanjiro hapa. Mkiwa na fursa ya namna hiyo muitumie vizuri kwa ajili ya kujiletea heshima wenyewe, lakini kupatia heshima nchi yetu. Serikali ilifanya utafiti ikajenga ukuta huu. Ukuta huu ni gharama kubwa. Leo Suma JKT wako hapa wanajenga, taa zinawekwa kila pahala, tunafunga na CCTV kamera tuone kila mtu. Nia yetu moja ni kumtania Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi hapa kwa mateso yote haya, tunafunga kamera, tunaweka CCTV, tuna control room, tunahangaika na mtu tu anaitwa mwizi. Na huyo mwizi kama yuko kati yetu, Mungu amguse. Shughuli yote hii mnayoiona hapa, ukuta unajengwa, jeshi linaweka kituo hapa, Ngaraguza yuko hapa kila siku. Ngaraguza alikuwaga mnene, leo amepungua.
Bali pia katika ulinzi wa rasilimali mbalimbali tulizonazo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Napenda nikuahidi Mheshimiwa Waziri wa Madini na wadau wengine kuwa shirika letu la Suma JKT lipo tayari kupokea miradi ya ujenzi mingine, na tunaahidi kazi hizo tutazifanya kwa weledi mkubwa, uzalendo na kwa wakati unaotakiwa.
Naitwa Lenga Nasa Soibei, ninatokea kijiji cha Naisinya. Hapa eneo lenye chimbuko ya madini ya Tanzanite.
Kwa kifupi nimshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kitendo cha kuyapa madini ya Tanzanite heshima kubwa sana. Leo hii tumepokea kituo cha One Stop Center na tayari tuna ukuta mkubwa sana unaozunguka eneo hili lenye rasilimali. Kwa hiyo nimshukuru sana, ameipa Tanzanite heshima duniani, na hata kila mtu sasa duniani ana fursa ya kutambua kwamba chimbuko la Tanzanite ni wapi na ukuta wa Tanzanite upo Tanzania. Kwa hiyo wenzetu wakiuza kwa wingi hawatasema kwamba yanatoka nje ya nchi hii.